Wangu ukapasuka kwa mshtuko. Nikabaki nimesimama na washangaa wale askari. Tina akawauliza wale askari, kivipi? Askari wakamwambia, tumeagizwa kumkamata kwa tuhuma hizo afande. Mengine yote yapo kwenye ofisi ya afande kamanda wa wilaya. Tina akanigeukia akaniuliza, vipi? Mbona sielewi? Mimi nikawa nipo kimya na muangalia. Akaniuliza, vipi? Nikamwambia hata mimi sielewi, nashangaa, ndio maana sina hata cha kukujibu. Tina akaniambia, okay sawa, usiwe na shaka, wewe nenda, tii utaratibu, halafu mambo mengine yote tutayajua huko huko kituoni. Nikamwambia sawa. Wale askari wakanichukua wakanipakiza kwenye defender, tukaondoka kuelekea kituoni. Wakati tupo njiani, nikiwa nimekalishwa chini kabisa kwenye bati la bodi ya defender, nikawa nawaza, najiuliza, hawa wananikamata wameshapata ushahidi au kigezo chochote cha kuniingiza kwenye hatia ya tukio la mauaji ya mjomba na familia yake? Nikajiambia kwa jinsi mambo yalivyo, wauaji wameshajipanga kuweza kutekeleza lengo lao ambalo liliwafanya wasiniue siku ile walivyomuua mjomba na familia yake. Nikajiambia njia pekee ya kunitia mimi hatiani ni kuthibitisha kuwa mimi ndiye niliyeonekana na yule binti wakati natoka ndani ya nyumba ya mjomba, jambo ambalo hawatoweza sababu Naomi hanikumbuki. Nikajiambia nimefanya jambo la maana sana kushirikiana na Tina katika kulifuatilia hili tukio. Tina atanisaidia kuhakikisha haki yangu inapatikana na sionewi. Basi defender ikaendeshwa mpaka tukafika kituo cha polisi. Kufika moja kwa moja nikapelekwa kwenye chumba kidogo chenye meza na viti vitatu vya mbao. Nikawekwa humo, kisha mlango ukafungwa. Nikaachwa peke yangu mule ndani. Nikawa nimekaa tu naangalia mazingira ya kile chumba. Nikakaa mule ndani kwa muda wa kama saa nzima. Ndio mlango ukaja ukafunguliwa. Akaingia Staff Sergeant Beto. Alikuwa yupo peke yake. Alipoingia akaniambia, bwana mwandishi wa habari. Mimi nikawa kimya tu huku namuangalia. Akaniambia, wewe unajifanya mwandishi wa habari, kumbe ni mpo wa mzee Salu. Moyoni nikajiambia, hawa ndio waliomuua mjomba na familia yake. Wamejuaje kama mimi ndio mpwa wa mzee Salu? Mimi nikaendelea kukaa kimya bila kujibu chochote. Beto akaniambia, leo ndio mwisho wa maigizo yako. Ukweli utajulikana kuwa wewe ndiye uliyemuua mjomba wako na familia yake yote, na utakuwa na mashtaka ya kujibu katika hilo. Utafungwa kwa mauaji. Unawezaje kufanya ukatili kama ule? Ukatili wa kumuua mjomba yako na familia yake yote. Utaeleza ni kwa nini umefanya hilo ulilolifanya. Kaa hapa, utaendelea kusubiri binti aliyekuona kwa macho yake ukitoka ndani ya nyumba ya mjomba wako siku ya tukio, anakuja hapa kukutambua. Atakaposema na kuthibitisha kuwa ni wewe, basi umekwisha. Ukweli utakuwa umejulikana. Mimi nikawa nipo kimya tu namwangalia Beto machoni. Yeye akawa haniangalii machoni, Anakwepesha kwepesha macho yake. Alipomaliza kusema vile, akafunga mlango akaondoka. Nikajiambia hawa wameamua kumfuata Naomi aje kunitambua. Haya, ngoja waone, hawatoamini watakapoona Naomi hawezi kunitambua. Sio rahisi Naomi kunitambua. Jana aliniona nyumbani kwao na hakunitambua. Nikajiambia wakinikosa kwa Naomi hawatokuwa na namna nyingine yoyote ile ya kuniangushia hili jumba bovu. Basi nikawa nimekaa tu nasubiri. Nikakaa kwa zaidi ya dakika 40, mlango haukufunguliwa. Nikawa nipo tu. Nikakaa kwa dakika kama 5 zaidi, mlango ukafunguliwa. Akaingia mmoja kati ya wale askari wawili walionikamata kule nyumba ya wageni. Akaniambia, inuka, njoo. Akanichukua akanipeleka sehemu kwenye chumba kipana, nikaingizwa. Nikaambiwa simama hapo kwenye ukuta. Nikawa nimesimama kwenye ukuta. Baada ya muda wakaletwa watu wawili wengine, nao wakasimamishwa kwenye ukuta kama nilivyosimamishwa mimi. Halafu akaletwa dereva wa gari ya mikate ya Tamuluf, naye akasimamishwa. Kisha wakaletwa watu watatu. Wawili kati ya wale watu watatu walikuwa ni Staff Sergeant Beto na yule mwenzie mwenye bleach kwenye ndevu, pamoja na mtu mwingine. Wote wakasimamishwa kwenye ukuta niliosimamishwa mimi. Akaja askari akasema, simameni, tulieni kama mlivyo. Basi tukawa tumesimama. Baada ya dakika 5 akaingizwa Naomi akiwa na askari wa kike. Alipoingizwa, yule askari akamwambia Naomi, haya, angalia, kisha umwonyeshe mtu uliyemuona akitoka ndani ya nyumba ya mzee Salu asubuhi ulipotumwa mikate na mama yako. Naomi akasema sawa. Naomi akawa amesimama mbele yetu wote tuliokuwa tumesimamishwa ukutani. Akawa anatuangalia watu wote tuliosimama mbele yake usoni. Akatuangalia kwa dakika kama 5 hivi, kisha akapiga hatua akasogea karibu zaidi, akaenda kwa mtu wa kwanza kabisa, akawa anamwangalia usoni kwa karibu. Halafu akawa anapiga hatua kutembea huku akiangalia usoni mtu mmoja mmoja. Akapita kwa watu wote. Alipomaliza akarudi kusimama alipokuwa amesimama. Yule askari wa kike akamuuliza, mtu uliyemuona akitoka ndani ya nyumba ya mzee Salu yupo hapa? Moyo wangu ukawa unaenda mbio kwa hofu. Nikawa najiambia, lakini kama hakuweza kunitambua nyumbani kwao nilipoenda na Assistant Inspector Tina, sio rahisi kunitambua hapa. Naomi akajibu ndio. Yule askari akamuuliza, umemuona? Akajibu ndio. Akaulizwa, una uhakika ndio yeye? Akajibu ndio. Akaulizwa ni yupi? Naomi akainua kidole chake cha shahada na kuninyoshea mimi. Moyo wangu ukapasuka kwa mshtuko. Nikajiuliza, huyu mtoto amewezaje kunikumbuka ilhali muonekano wangu umebadilika kabisa? Jinsi nilivyokuwa sivyo nilivyo. Nikasema, sio mimi we mtoto, uliniona mimi? Naomi akasema ndio, wewe, nilikuona wewe, ila sasa hivi umenyoa ndevu.
Moyoni nikajiambia nimekwisha, huyu mtoto ananikumbuka kiasi hiki. Yule askari mwanamke akamchukua Naomi akaondoka naye. Mimi nikachukuliwa na yule askari aliyenitoa kule kwenye chumba na kunileta pale kwenye ukuta. Akanichukua akanirudisha kule kwenye kile chumba chenye viti na meza. Aliponichukua akaniingiza ndani, akafunga mlango akaondoka. Mimi nikawa ndani ya kile chumba nimeishiwa nguvu. Nikajiuliza nitafanya nini kuweza kujitoa kwenye hili jumba bovu. Nikawa sina jibu. Nikajiambia Tina akisikia hizi taarifa atanichukuliaje? Ataniamini nikimueleza kuwa sio za kweli? Nikaanza kujilaumu kuwa kwa nini sikumueleza Tina kuhusu mzee Salu kuwa ni mjomba wangu. Nikajiambia nilitakiwa nimueleze Tina ukweli wote. Nikajiuliza nitafanya nini sasa. Nikajiambia lakini kuna ushahidi wa kimazingira wa kina Beto na wenzie, na kuna ushahidi wa kimazingira wa dereva wa gari la mikate. Nikajiambia lakini nawezaje kusimamia ushahidi huo ufanyiwe kazi kiasi cha kuthibitisha kuwa wao ndio waliofanya mauaji? Nikajiambia siwezi, kwa sababu mimi mwenyewe tayari nimeshakuwa miongoni mwa suspect. Nikajiambia nina mazingira magumu sana. Ghafla mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Akaingia askari ambaye sijawahi kumuona. Ni askari wa kiume. Alipoingia akaniambia, bwana mkubwa, umeweza kuzicheza vizuri sana karata zako, lakini ulimsahau huyu binti. Kama ungemuua huyu binti kama ulivyomuua Assistant Inspector Mbwinu, pengine ungeendelea kutuaminisha kuwa wewe ni mwandishi wa habari za kiuchunguzi kama ulivyojitambulisha, na si mpwa wa mzee Salu ambaye ulilala nyumbani kwa mjomba wako na ukaamua kumuua yeye na familia yake yote. Mimi nikamwambia sijamuua mjomba wangu. Yule askari akatabasamu akaniambia, haya, hujamuua, na ndiyo maana mimi nipo hapa. Nieleze, kama hukumuua ulikuwa umetoka kufanya nini mule ndani ya nyumba ya mjomba wako siku ile asubuhi, wakati ndani kulikuwa na maiti 4 za watu waliouliwa kwa kupigwa risasi? Na kwa nini hukutoa taarifa popote na badala yake ukaamua kujifanya ni mwandishi wa habari wa kujitegemea ambaye una interest na hili tukio? Mimi nikawa nipo kimya tu, sababu yale yote ambayo yule askari aliniuliza kiukweli sikuwa na majibu yake, na kujibu ni kuzidi kujiingiza matatani. Kwa hiyo nikawa nipo kimya tu, sina cha kujibu. Yule askari akaniambia, hujasikia nilichokuuliza? Mimi nikawa namwangalia tu machoni yule askari bila kujibu chochote. Yule askari akaniambia, utanieleza, wala usijali. Hata kama hutonieleza mimi, utaeleza tu. Mimi jukumu langu ni kukuuliza kwa njia hii ya kistaarabu, lakini kama hutopenda kuulizwa hivi, basi usijali. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya watu wa aina zote, wastaarabu, washenzi, wahuni, wabishi na watukutu. Na mara nyingi jeshi huwa linakulazimisha kulipa ushirikiano kwa namna ya kistaarabu. Kama namna hiyo haitoendana na wewe, basi jeshi litakupeleka kulingana na wewe mwenyewe ulivyo. Sasa wewe ndio utachagua. Yule askari aliposema vile akanyamaza, na mimi nikawa nimenyamaza. Ukimya ukatawala kwa muda kidogo. Yule askari akaniambia, oh, okay, sawa, naona wewe ustaarabu sio katika tabia zako. Akainuka akapiga hatua akafungua mlango. Kabla hajatoka akaniambia, basi sawa, watakuja kukuuliza wanaoendana na tabia zako. Akapiga hatua akatoka, akafunga mlango. Nikajiambia wakija kunipiga ili niseme wataniumiza. Nikajiuliza sijui nifanye nini. Nikajiambia inabidi niombe Tina aje ili nimueleze ukweli, pengine yeye atanielewa tu. Nikaanza kuingiwa na hofu. Nikajiambia wakija askari kwa ajili ya kunihoji kwa nguvu, nitaomba waniitie Tina ili niongee naye. Nilipomaliza kujiambia vile tu, nikasikia mlango unafunguliwa. Nikashtuka sana. Nikajiuliza nani anaingia. Ulipofunguliwa akaingia kamanda wa polisi wa wilaya. Alipoingia akaniambia, oh, bwana muuaji uliyejifanya mwandishi wa habari. Kamanda akavuta kiti akakaa, akawa ananiangalia machoni bila kusema chochote. Akafanya vile kwa sekunde kadhaa, halafu akavua kofia yake ya polisi akaiweka mezani. Akaniambia, kumbe lengo lako lilikuwa ni kuuficha uhusika wako halisi kwenye hili tukio. Mimi nikawa nipo kimya. Akaniambia, ndiyo maana uliniambia unataka kulichunguza tukio hili, uandike habari za kiuchunguzi. Kumbe ulikuwa unajificha kwenye kichaka cha uandishi wa habari, sio? Kamanda akaniambia, kwa hiyo wakati nakwambia kuwa kuna mtoto wa kike amemuona mtu akitoka nyumbani kwa mzee Salu asubuhi ya siku ya tukio, nilikuwa nakueleza kitu kinachokuhusu wewe. Mimi nikawa nipo kimya tu. Kamanda akaniambia, kumbe zile footage za CCTV ulizotaka niziangalie ilikuwa ni katika kujisafisha na kujitoa kwenye mauaji ya mjomba yako na mauaji ya Assistant Inspector Mbwinu. Kwa hiyo uliamua kutafuta wauaji ukawatengeneza katika sifa zinazofanana na maaskari wa jeshi la polisi ili tu waangushie jumba bovu kwa sifa zao, si ndio? Pete ya fuvu hata mimi ninayo, hii hapa. Kwa hiyo hata wewe ilikuwa ni rahisi tu kuwaambia wauaji uliowatuma, mmoja avae pete ya fuvu na mwingine aweke ndevu bleach ili mionekano yao ifanane na askari, halafu jumba bovu liwaangukie maaskari, si ndio? Sasa ukweli huwa haujifichi. Damu ya mjomba wako imegoma kudhulumiwa. Utapandishwa mahakamani na utahukumiwa kwa mauaji ya kaka wa mama yako na familia yake. Kamanda wa wilaya alipomaliza kusema vile, akapiga hatua, akafungua mlango, akaondoka. Mimi nikawa nipo kimya, nimebaki peke yangu mule ndani ya kile chumba. Nikajiambia nimekwisha. Namaliza kujiambia vile tu, mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Akaingia Assistant Inspector Christina. Alipoingia akakaa kwenye kiti, akaniambia, kumbe Mzee Salu ni mjomba wako na wewe ndiye ulioonwa ukitoka ndani ya nyumba ya Mzee Salu na Naomi. Kwa hiyo ushirikiano uliokuwa unanionyesha ulikuwa ni mpango maalum wa kunipoteza nisijue kuwa wewe ndio muuaji. Haha. Ulifanikiwa. Sasa nisikilize. Mimi ndiye mpelelezi niliyekabidhiwa hii kesi kuanzia sasa. Aisee, nieleze ni kwa nini umemuua mjomba yako na familia yake. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.